Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Inashangaza sana, inafikirisha mno sana, lakini inahitaji elimu ndogo tu ya chekechea tu kupata majibu kwamba hiki kinachoendelea kwamba ni tamaa au sijui tuiweke katika picha gani, lakini kikubwa naona kwamba ni tamaa ya vitu vidogo vidogo. Mtu anaenda kuwania tiketi ya urais, kiti cha urais, anaenda kukiwania kiti cha urais, alafu anapoa makali kwa sababu tu ya gari. Sasa inaingia akilini kusema huyu mtu kama angepata urais angekuja kuwa nani? Manake huyu mtu anapungua makali kwa sababu amepewa gari. Manake yeye alikuwa na ndoto za kupata gari akiwa rais, sio kwa ajili ya kutatua changamoto, kero na shida za taifa lake, au ameona shida ya taifa lake, kwa hiyo amekusudia kuchukua fomu na kugombea urais ili aweze kulisaidia taifa lake. Maanake yeye alikuwa na malengo yake binafsi, sio malengo ya pamoja, sio malengo ya umma. Hakuwa na lengo la kusaidia umma, hakuwa na lengo la kuwasaidia Watanzania. Alikuwa na lengo la kujisaidia yeye mwenyewe, kujikimu yeye mwenyewe. Tumeliona hili halihitaji akili kubwa sana, yaani labda aje mzungu kukuelewesha, na naamini kwamba angeongea mzungu maneno haya ambayo mimi ninayazungumza wakati huu ndo angefahamika kwa uzuri, lakini ninaongea mimi mtu mweusi hapa tena Kiswahili, itakuwa shida sana kuniamini. Kama mtu amepewa gari, amepoa makali, na sana sana anamwombea dua mpinzani wake kwamba ashinde, yaani yeye maanake ameshajitoa kwa sababu ya gari. Je, mtu huyu angeipata nchi angekuwa nani? Hii siasa hii mtihani sana. Mimi ninawaombea dua viongozi wetu, Mwenyezi Mungu awajalie ufahamu. Mmetumia akili kubwa sana, mmetumia akili kubwa sana. Mimi ninaamini aliyekuwa madarakani amewaona wapinzani wake sawa sawa na wanafunzi sijui labda wa chekechea kawaona kabisa kwamba hawawezi kufanya chochote. Kwa hiyo hata kama kweli watu wangewachagua wale wakashinda, bora aendelee huyu aliyokuwepo madarakani, kwa sababu mtu kama amepimwa na gari tu limemzidi uzani, gari tu limemzidi pawa, je, Ikulu angeiweza? Mimi rai yangu kwa yeyote ambaye atakuwa rais, yeyote ambaye atakuwa rais, atafanikiwa kuwa rais, na yeyote ambaye atafanikiwa kuwa mbunge, na kuomba jitahidi sana kuangalia Watanzania wanataka nini. Najua umetumia nguvu kubwa ya kifikra na unajua changamoto za Watanzania. Sasa isije ikakubadilisha akili kama hawa waliobadilika akili kwa kupewa gari, alafu ule upinzani umepungua. Manake yeye tunaona kabisa alikuwa na lengo tu la kupata gari au alikuwa na lengo la kupata mali yeye binafsi. Kwa hiyo taifa lilikuwa linaenda kuangamia. Maneno haya angeongea mzungu ingekuwa rahisi sana kumwamini, lakini kwa sababu nimeongea mimi na kwa changamoto. Haya bwana, tumwachie Mungu. Kikubwa uchaguzi upite salama inshallah, mambo yaendelee.